Kwa majina naitwa Osman Ali Faki, natokea taasisi ya Karume Institute of Science and Technology iliyopo Zanzibar Chukwani. Hivi sasa ni mwanafunzi wa degree level, nilisoma pale pale diploma. Katika chuo chetu tunakaribisha wote, tunatoa kozi tofauti. Kwa ngazi ya diploma tunatoa mafunzo ya Electronics and Telecom Engineer, tunasomesha electrical, tunasomesha kozi ya mechanical, tunasomesha pia oil and gas na civil and transport engineering. Na kwa ngazi ya degree tunatoa mafunzo ya aircraft and maintenance engineering, tunatoa na mafunzo ya electrical and electronics engineer pamoja na civil engineer. Kwa vigezo wa mwanafunzi ambaye anataka kujiunga na ngazi ya diploma, awe na minimum pass D katika masomo ya science kama vile mathematics, chemistry, physics, English au art civics pia anachukuliwa. Na kwa ngazi ya degree awe na minimum pass D mbili za D akiwa ametoka advanced level, na kwa aliyotoka diploma awe at least ana GPA ya 3.0. Kwa hiyo tunawakaribisha wote muje katika chuo chetu kusoma. Ada pia ni rahisi sana kwa vile ni chuo cha serikali. Pia tunawakaribisha kwamba katika chuo chetu kwa vile tunatoa mafunzo tofauti, kuna mafunzo ya VETA, ufundi, hawa fundi stajazi wa kazi wa mitaani wanaweza kujiendesha wenyewe tu kimaisha na kutoa vyeti husika. Pia tunao mainjinia wa design, pia tunao mafundi wa electrical ambao wanaweza kufanya fitting, mambo ya camera system, haya yote tunatoa na mafunzo ya Arduino Basic.
Kuna proposal mbalimbali hapa ambazo tunaweza kuzielezea kama mnavyoona. Kuna proposed ya flyover at Mwanakwerekwe Junction. Hii inakuja kuimprove tatizo la msongamano katika Junction Road. Kwa hiyo tumepropose kwamba kuwe kuna flyover ambazo njia itakuwa chini pamoja na juu, ndio. Kwa hiyo itapunguza msongamano wa gari barabarani. Na pia kuna hii automatic railway gates control system. Hii ni njia ya reli ambayo imeunganika na barabara ya kawaida ya magari ya kawaida. Kwa hiyo ili kuepusha kutokea kwa ajali nyingi ambazo zinajumuisha reli pamoja na gari za kawaida, kwa hiyo tumeamua kutengeneza gate ambalo litakuwa lina control hiyo treni ambapo ikiwa inakaribia kufika, kwa hii njia ya kawaida ambayo gari za kawaida zinapita litafungwa, kwa hiyo zitazuiliwa ili ipishe treni ipite. Baadaye ikipita hizo zinaendelea na shughuli yake kama kawaida. Upande wa majengo hii ni designing ya sheli ambayo mwanafunzi amepropose ijengwe katika chuo chetu, tuwe na petroli station yetu wenyewe. Kwa hiyo amedesign hii, ametoa kama ni proposal ili ifanyiwe kazi. Na hii ni traffic light, hii ni traffic light ambayo itakuwa inafanya kazi kama kawaida traffic light tulizozizoea. Na kazi nyingine ya ziada ni kwamba hii itapokuwa ikiwa katika njia hizi kutakuwa kuna magari katika njia zote, itafanya kazi kama kawaida. Lakini endapo maybe imetokea kuna njia mbili tu ambazo zina magari, si ndio? Kwa manake traffic light hata taa za kuruhusu hazitakiwi zideal na njia hizi ambazo hazina magari. Taa za kuruhusu zideal na huyu pamoja na huyu tu, kwa sababu ikideal huku manake hii itakuwa inawapotezea muda hawa, wakati huku hakuna magari yoyote. Kwa hiyo ndo system ilivyo. Hivi ni viatu kwa ajili ya walemavu wa macho. Tumewadesignia hii aina ya viatu ambayo tumeweka sensa ambayo itakuwa ina detect kama atakuwa amevaa hivi viatu alafu akitembea mbele kutakuwa maybe kuna obstacle yoyote kama ni ukuta ama shimo. Kwa kabla hajafikia kupata yale madhara, maybe kuingia kwenye lile shimo au kwenda kujigonga na ukuta, manake kutakuwa kuna sauti ambayo ina detect, yeye atajua kwamba huku ninakwenda hapa nifike mwisho, kwa sababu huku mbele kutakuwa kuna obstacle ambayo itaniletea shida. Kwa manake atabadilisha mwelekeo kwa kutumia hiki kiatu. Kwa hiyo itakuwa inatoa sauti ambayo atakuwa yeye anaisikia, anajua hapa huku ninakwenda ni hatari.
Pia katika chuo chetu tumetoa wataalamu tofauti ambao katika Tanzania wamewakilisha masuala mengi. Kuna project ambayo pia ilikwenda kushindana katika mashindano ya kitaifa sasa na teknolojia kule Dodoma, Makisatu au COSTECH.
Ambayo pia imetengenezwa na wanafunzi wa Karume, na hii ni project ya Smart Blind Shoes. Na pia tunatoa mafunzo tofauti tofauti na watendaji kazi wapo wa kutosha. Na kwa yoyote yule ambaye anataka kujiunga na chuo cha Karume Institute of Science and Technology anaweza kuingia katika tovuti yetu ya karumekist.ac.tz, anaweza kufanya maombi online. Pia anaweza kwa yule ambaye yuko karibu akaja katika chuo kwa ajili ya kuchukua fomu kwa ajili ya kujiunga.